Ameni, haleluya. Ameni, haleluya. Ameni, haleluya. Ameni, haleluya. Anakuja Yesu. Anakuja Yesu. Anakuja Yesu. Oh, anakuja Yesu. Yeah, anakuja na mawingu. Oh, kila jicho litamwona na kila ulimi utakiri na kila goti litapigwa kwamba huyo ndiye Bwana. Yeah, anakuja Yesu. Wapendwa, anakuja Yesu. Oh, anakuja Yesu. Yeah, anakuja na mawingu. Yesu anakuja na mawingu. Yeah, kila goti litapigwa. Yeah, amen, amen. Amen, amen, amen.
Kwamba leo tulikuwa kituo cha polisi, ofisi za RPC, baada ya mteja wangu mtumishi mchungaji Mbarikiwa kuitwa kwa tuhuma za makosa ya mtandao, na kosa analotuhumiwa nalo kwa sasa ni kosa la uchochezi na udhalilishaji dhidi ya mwanakwaya maarufu Christina Shusho. Mnakumbuka mchungaji alishatoa mahubiri kuhusiana na Christina Shusho kuachana na mume wake, hasa kwa yale ambayo aliyasema kabla na yale aliyokuja kuyatenda. Sasa naona yameonekana ni kidogo ni udhalilishaji, tunategemea kwenda kupambana nayo mahakamani. Ni hayo tu kwa leo.
Jambo kubwa ni kwamba huwezi ukajisafisha kwa kufanya mabaya zaidi. Huwezi ukajisafisha kwa kumchafua au kwa kujaribu kumpiga, kumtesa mtu anayejaribu kukusafisha. Kwa hiyo mimi nahisi kwa kipimo hicho, yani kwa jambo hilo ambalo anajaribu kulifanya, mimi nahisi atajichafua zaidi. Hata kama Mbarikiwa atafungwa kwa hila, kwa sababu hapo kitakachotumika ni hila. Kama ni kufungwa, mtuhumiwa namba moja ni Christina Shusho mwenyewe ambaye alisema ubaya wa kuachana na kwamba mbele utaenda kufanya umalaya tu ama utaenda kufanya kuzini tu na mwanaume mwingine, ambacho kwa mujibu wa Biblia ni umalaya. Kwa hiyo najua kabisa kwa vyovyote vile hata yeye mwenyewe atajichafua zaidi. Lakini zaidi ya hayo ni wasihi watu wote mnaosikia ni kwamba kesi hii haipo Mbeya. Asante kwa sababu mamlaka, polisi wanafahamu mimi ni mtu ambaye niko tayari kusimama nyuma ya kile nilichokisema wakati wote na mahali popote, ya kwamba siwezi kukikimbia ninachokuwa nimekisema, bali nitakisimamia. Kwa hiyo kesi haitakuwa hapa, imefunguliwa Dar es Salaam, na kwa sababu ni kesi ya kimtandao, wao wanasema kesi ya kimtandao haiangalii kosa inapokuwa limefanyikia, inaweza kufunguliwa popote. Hayo nadhani mengine tutayajua mbele kwa wanasheria, lakini sisi tunaitika kesi itakuwa Dar es Salaam, amefunguliwa Dar es Salaam Ilala. Kwa hiyo naamini wengi mnafahamu kwamba sina uwezo wa kusafiri kwa njia ya basi, kwa njia ya gari. Kwa hiyo ukizingatia na kwamba na Mbeya kuna kesi nyingine ambayo tarehe 27 tutasimama mbele ya kesi hiyo, basi ujue baada ya hapo tumeomba tutimize kwanza wajibu wa kesi hiyo tarehe 27 na baadaye tarehe 29 tuwe Dar es Salaam kuitikia wito polisi na hatimaye bila shaka aidha kwenda mahakamani. Mimi nitoe wito kwa Christina Shusho na mhubiri mwingine yoyote ya kwamba kama wewe ni mtu wa Mungu au unataka ubaki kuwa mtu wa Mungu, nitoe wito kwamba hata kama tu imagine Mbarikiwa alikutukana, to imagine alikudhalilisha. Kwa mujibu wa neno la Mungu tumeandikiwa kudhalilishwa, kutukanwa na hata kufungwa magerezani, kusingiziwa.
Ndio.
Hiyo haijatajwa kwamba baada ya kufanyiwa hayo tukashtaki polisi ili tuwatishe wale wanaokuwa wametudhalilisha ama kututukanisha. Unasema unataka kulinda image au heshima yako. Yesu katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 inasema iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa na namna zote za kuwa Mungu, lakini akajifanya hana utukufu, akatoa namna ya utumwa, naam, akastahimili aibu ile ambayo ilikuwa juu yake. Si yeye kwamba alienda akashtaki mahakamani, akashtaki polisi ili wale waliomvua nguo aseme mmenidhalilisha pasipo na makosa. Akina Petro alivuliwa nguo, hawakwenda, akina Paulo hawakwenda kushtaki kwamba nimedhalilishwa, kwamba tumedhalilishwa. Haya maneno ya maonyo, kuchukua hatua hizo, mimi nahisi mnajifunua kwamba ni watu ambao hamna mahusiano ya kweli na Mungu. Huko sio kulinda image ya heshima, ni kujidhalilisha. Bila shaka nitaongea tena na tena kwa mapana zaidi. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, lakini pia aweza kwenda tena gerezani. Bado anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, heri mtu atakayefungwa, heri mtu atakayeuawa, heri mtu afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake, kwa kuwa Mungu mhukumu wa mwisho yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha. Asante sana akili, asante sana wote mnaotazama, asante sana.
Mungu huko ameweka marasta, yaani ile kila mtu makanisa yote yaliamaki.
Marasta manini?
Sasa kama yeye Christina Shusho ni Mungu, aendelee kuwa Mungu, aendelee kujitukuza yeye.
Yeah.
Kama kina Christina Shusho kwa mara nyingi amewekewa mifano, inampasa tu abadilike yeye mwenyewe bila kumbadilisha mtu, kwa sababu hiyo mifano imewekewa ni hai, watu wameisema. Kwa ina maana hela zimeanza kubadilisha ukweli ukawa uongo, uongo ukawa ukweli. Sasa tutafika na hii dunia. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana.
Nashukuru sana.
Hongereni. Hongereni kushtakiwa, lakini ili dhahabu ing'ae lazima ipite kwenye moto.
Asante kwa kutuunga mkono.
Kwa wewe ni dhahabu na Mungu amekuchagua.
Lazima kwenye moto mkali. Yeah.
Maana tukisikiliza hata nyimbo zako tunabarikiwa. Kwa jina lako la Mbarikiwa. Kwa Mungu aendelee kubariki. Usikate tamaa, usife moyo. Maelfu ya watu wanakuombea na wanaumia kwa ajili yako.
Amina sana.
Asanteni.